Asanteni sana, asanteni sana wanazengo, asanteni sana wana IBM channel, asanteni sana wana MBM channel, asanteni sana kwa kutufuatilia katika chambuzi zetu mbalimbali kuhusu mambo ambayo yamekuwa yakiendelea huko duniani, na lengo kubwa ni mimi na wewe ili tuishi katika maisha ambayo halisi na kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Sasa ukiangalia katika uhalisia, katika moja ya mahojiano ambayo alifanya yule ambaye alifahamika kama ni baba yake Diamond Platnumz, mzee Isaac Abduli, alidai ya kwamba anashukuru sana Mungu Diamond amekuwa tajiri. Anamshukuru sana Mwenyezi Mungu ya kwamba Diamond amekuwa tajiri, lakini ifahamike tu ya kwamba siku zote unapofanikiwa kuwa mtu mwenye pesa, mtu tajiri, basi fahamu tu ya kwamba cha msingi ambacho unatakiwa kufanya ni kuchunga sana utajiri wako. Kwa hivyo mzee huyu ambaye anasadikika kuwa ni baba yake Diamond Platnumz, japo Diamond Platnumz familia yake anasema kwamba huyo sio baba yake mzazi, alihitimisha kusema kwamba hivyo basi Diamond Platnumz autunze sana utajiri wake kwa sababu umaskini ni mbaya. Katika uchambuzi wangu wa makala fupi ya leo juu ya kile ambacho kinaendelea huko ulimwenguni, katika ulimwengu huu ambao wakati mwingine hauna maana, katika ulimwengu huu ambao wakati mwingine wa michongo michongo, ambao demokrasia imeonekana kufeli duniani, demokrasia imeonekana kuwa ni laana, demokrasia imeonekana kuwa ni kizungumkuti. Historia ya China kidogo ina machungu yake. Historia ya China kidogo imetoka mbali. Itakumbukwa mwaka 1930, mwaka 1940, China ilikuwa inaongozwa na jamaa mmoja aliyefahamika kama Chiang Kai-shek. Chiang Kai-shek ambaye alikuwa ni kibaraka muhimu, kibaraka mtiifu wa magharibi, kibaraka mtiifu ambaye alikuwa anaongoza China katika misingi ya magharibi, ambao rasilimali na mali nyingi za China alikuwa amewakabidhi manyang'au. Lakini mwaka 1949 Mao Zedong, mtoto wa mkulima mboga mboga na matunda, alipoamua kujitoa kimasomaso kusuka jeshi lake na mwisho wa siku kumuondoa mtata Chiang Kai-shek na kuanzisha serikali ya komunisti, serikali ambayo iko mpaka leo hii, ambayo inaendeshwa chini ya chama kinachoitwa CCP kwa maana kwamba Chinese Communist Party. Siku zote unapofanikiwa basi matatizo ama changamoto ni swala la kawaida. Na mpaka mwaka 2018 basi mtaalam Mao Zedong ambaye aliaga dunia mwaka 1976 alipewa cheo kikubwa, cheo cha kwamba yeye ndio kiongozi wa milele. Cheo hicho alipewa rasmi mwaka 2012 kwamba Mao Zedong ndio kiongozi wa milele ambaye nchini China anaheshimika kama Mungu, kama Mungu mtu. Na kwa nini Mao Zedong anaheshimika? Kwa sababu Mao Zedong amefanya mambo makubwa nchini China, kafanya mambo makubwa ambayo hakuna kiongozi yoyote yule katika historia ya serikali ya China ambaye alipata kufanya mambo makubwa kama yale ambayo ameyafanya Mao Zedong. Hata hivyo, mwaka 2018 wajumbe wa chama kikuu cha chama tawala nchini China cha Chinese Communist Party wasiopungua 2800 kwenda 2800 kuelekea 3000, wajumbe hawa ndo walipiga kura nyingine ya kumtawaza ama kumtambua Xi Jinping kama ni moja ya rais muhimu, kama ni moja ya kiongozi mkuu ambaye ameweka rekodi ambayo ambaye amevunja rekodi iliyofanywa na mtangulizi wake iliyofanywa na muasisi wa taifa hilo Mao Zedong. Kwa maana kwamba inasemekana kwamba Mao Zedong alifanya mambo makubwa mno ambaye hakuna kiongozi mwingine yoyote ambaye alikuja kufanya isipokuwa Xi Jinping peke yake. Hivyo mwaka 2018 Xi Jinping alitawazwa kama kiongozi wa milele wa taifa hilo la China, taifa lenye nguvu duniani, taifa lenye watu wengi duniani, taifa lenye jeshi kubwa duniani, taifa lenye teknolojia kubwa duniani, Taifa linaloongoza kwa usambazaji wa bidhaa duniani, taifa lenye heshima yake duniani, taifa ambalo liko chini ya chama kimoja, chama cha CCP, Chinese Communist Party. Hata hivyo, moja ya changamoto kubwa ambayo anayo Xi Jinping, kwa sababu unapokuwa kiongozi wa China wanataka kufanya mambo makubwa yasiyowezekana, unataka ulete mabadiliko makubwa. Sasa moja ya changamoto kubwa ambayo inamkumba, ambayo inamtatiza, ambayo inamuumiza kichwa Xi Jinping ni pamoja na kuchukua kisiwa cha Taiwan. Ni pamoja na kuchukua kisiwa cha Taiwan. Kisiwa cha Taiwan imekuwa ni changamoto kubwa. Kwa hivyo jukumu ambalo lipo mbele yake ya kiongozi huyu Xi Jinping ambaye ameifanyia makubwa China, lakini bado anadaiwa katika kisiwa cha Taiwan. Hivyo basi kisiwa cha Taiwan kitakuwa kichukuliwe kiwe sehemu ya China, na kichukuaje? Ukiangalia historia ya Taiwan, wanasema mwaka 1624 Taiwan iliwahi kutawaliwa, iliwahi kuwa chini ya Ureno. Itakumbuka Ureno ni moja ya taifa ambalo dogo barani Ulaya ambalo lilipata kuzunguka na ukanyaga maeneo mengi sana ulimwenguni. Hivyo mwaka 1624 China ama Taiwan iliwahi kutawaliwa na Ureno. Maana hata neno Taiwan maana yake ni beautiful island, ni kisiwa kizuri. Hata hivyo miaka michache baadaye Taiwan ikawa chini ya utawala wa China. Kwa Wachina wengi sana walivuka kutoka Chinese mainland kwenda Taiwan wakaishi pale, ambapo hapo China itawala kwa muda mrefu kidogo mpaka pale ilipokuja kupigwa kudhibitiwa na Japan mwaka 1895 94 mpaka 96. Kwa mwaka 1896 Taiwan ikawa chini ya Mjapani mpaka mwaka 1945 pale Japan ilipolazimishwa, ilipopokea kipigo kitakatifu. Hata hivyo mwaka 1949 kipindi Mao Zedong anaingia madarakani, aliyekuwa kiongozi wa michongo, aliyekuwa kibaraka ambaye alikuwa anaongoza China, serikali iliyofahamika kama Kuomintang government. Serikali ya Kuomintang ni serikali ambayo ilikuwa inaongozwa na kibaraka Chiang Kai-shek, ambaye hata yeye baada ya Mao Zedong kuingia madarakani, Chiang Kai-shek alikimbilia katika kisiwa cha Taiwan, akakaa huko, akasimama kama kiongozi wa kisiwa cha Taiwan kwa muda mrefu sana. Chiang Kai-shek inasemekana alivyoondoka China hakuondoka peke yake. Alivyoondoka China aliondoka na kundi la Wachina wengine ambao walimfuata nyuma, kundi la Wachina wasiopungua milioni 1.8 mpaka milioni 2 walivuka bahari kutoka China kwenda nchini Taiwan. Ikawa ndo mwanzo ya serikali ya Chiang Kai-shek ambaye alikuwa ni kibaraka, ambaye alikuwa anasaidiwa na serikali ya Marekani, Uingereza na mataifa mengine ya Magharibi. Kuanzia pale mpaka Chiang Kai-shek alipouawa au alipoaga dunia miaka 1970, miaka michache sana pia aliyekuwa kiongozi wa China Mao Zedong aliaga dunia, kwa sababu katika ulimwengu wa sasa hauwezi kuishi milele, hakuna kitakacho dumu milele, hauwezi kuwa bora wakati wote. Hata hivyo ukiangalia historia hasa katika moja ya jukumu kubwa na zito ambalo analo Xi Jinping, changamoto kubwa ambayo anayo kwa sasa ni kuhakikisha kwamba anaiunganisha Taiwan kuwa sehemu ya China kama alivyofanikiwa kiasi kikubwa hapo Hong Kong. Anatakiwa aiunganishe Taiwan kuwa sehemu ya China. Anaiunganishaje? Marekani amesimama kidete, Mchina akasimama kidete, na Marekani hataki kuona Taiwan inakuwa ni sehemu ya China, kwa sababu anasema kwamba Taiwan ni kisiwa ambacho kinapaswa kujitegemea kama vilivyo visiwa vingine ulimwenguni kote. Ukiangalia historia ni chungu, historia ni tamu, historia pia haiachi ama haikosi kutushangaza. Angalia historia inavyosema. Hata hivyo Wataiwani wengi sana wanataka, wanasemekana kama asilimia 5.3 ya Wataiwani wengi sana wanataka serikali ya Taiwan ijitegemee. Lakini pia baadhi ya watu, na ikumbuke pia Taiwan ni serikali ambayo inaendeshwa katika misingi ya kidemokrasia. Taiwan na wapinzani, Taiwan na chama tawala na vyama vya kisiasa vingi tu viko nchini Taiwan. Lakini hata hivyo kisiwa hiki cha Taiwan ni moja ya kisiwa ambacho kinajiendesha chenyewe. Taiwan na bendera yao, Wana bunge lao, wana jeshi lao, wana katiba yao, wana kila kitu chao, isipokuwa tu kwamba taifa hili la Taiwan halitaki kuungana ama kuwa sehemu ya China. Hata hivyo, kuna baadhi ya watu ndani ya Taiwan wanataka Taiwan ijiunge iwe sehemu ya China. Kuna baadhi ya watu ndani ya Taiwan hawataki Taiwan ijiunge ama iwe sehemu ya China. Hata hivyo, Mchina amesema liwalo na liwe, iwe kwa jeshi, iwe kwa ndumba, iwe kwa uchawi, lazima Taiwan iunganishwe iwe sehemu ya China. Je, atafanikiwa? Kwa sababu ni safari ambayo imekuwa ndefu sana. Mao Zedong hakufanya hivyo sababu lengo kubwa kipindi Mao yuko madarakani alikuwa anapambana sana kuhakikisha kwamba anaijenga China. Alivyoingia Xi Jinping naye alikuwa yuko busy sana anapambana kuijenga China. Ameingia sasa hivi kiongozi mwingine naye anapambana vibaya mno kuhakikisha kwamba anaijenga China, lakini pia Taiwan iwe sehemu ya China. Je, atafanikiwa? Sababu Taiwan ni sehemu muhimu. China ikichukua Taiwan, Ufilipino maana yake Ufilipino anaweza asiwe salama pia. Korea Kusini anaweza pia asiwe salama. Japan anaweza asiwe salama. Australia naye anaweza asiwe salama. Kwa ni kisiwa ambacho muhimu, na Mchina amesema hivi, kisiwa cha Taiwan ni sehemu yake kwa asili, hivyo anahitaji kupambana kufa kupona kuchukua sehemu. Lakini wataalamu na wachambuzi wameonya kwamba katika vita ambavyo vitakuwa ni vita vya hovyo, vita hatari, vita vibaya mno kuwahi kushuhudiwa, basi ni dhidi ya China na Taiwan na Marekani. Bado hali ni tete, bado mambo ni mengi sana, bado msuguano ni mkali mno, hakuna anayekubali kushindwa. Marekani amesimama kidete, Mchina amesimama kidete, wengine waliobaki ni wapenzi watazamaji, ni wapenzi watazamaji. Narudia tena kauli ya kwamba karibuni sana katika Ukuu wa Mwafrika wa Baba wa Kivita, historia ya dunia. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba mimi na wewe tunaishi katika maisha ambayo ni halisi zaidi, ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Asanteni sana, asanteni sana.